Wangu uko fiti, lakini karibu sana kwenye episode 4 ya Bonga na Haron. Usiwahi sahau ya kwamba hapa tunapiga story and of course vijana tu kupata kujua wanasemaje and what's happening on the nation size. And this beautiful morning niko naye mzee mzima anaitwa Apole Aise. Vipi boss?
Niko salama, niko salama, niko salama, niko fresh.
Nigotee bana. Eh, uko freshi? Karibu sana ndani ya Bonga na Haron. Kuna maswali hapa kiasi tu utatusaidia tujibu, alafu tuone inakuwa namna gani. Apole, question one, saizi protest inaendelea, Generation Z ambao ni mimi na wewe wamejam, wanasema oe, lazima mfanye kenye tunataka. All round, unasemaje? Comment yako kuhusu demonstration sahii unasemaje?
Kuna maoni mbalimbali ambayo ningependa kuyaweka mbeleni. Ya kwanza ningeanza na hiyo finance bill ambayo walipitisha mara ya kwanza ilikuwa mbaya sana kiasi cha kwamba wanafunzi, watoto na sisi wote vijana mbalimbali tulikuwa tumeghadhabika na kiwango cha pesa ambacho walikuwa wamewekeza katika idara mbalimbali, na tunapata kwamba sisi wenyewe ndo tumekuja kuumia kama wangewezesha utelekezi wa hiyo finance bill. Sasa inatudhuru sisi kwa sababu hawajaweza kuzingatia zile shida ambazo tunazipitia. Sasa ningependa kuwahimiza kwamba sisi bado ni vijana, sisi bado tuna nguvu. Hiyo nguvu ambayo tunaitumia katika kuprotest na kujaribu kudemonstrate, tuitumie katika talanta mbalimbali ambazo zinaweza kutupatia ajira kwa siku za usoni.
Okay, asante sana. So juzi rais alikuwa na interview round table, presidential round table interview pale, na aliongea for close to one hour akijaribu kuwajibu Gen Z. Kuna take away ulitoka nayo yenye wewe kama Gen Z unasema yenyewe hapa rais aliongea vizuri?
Ningependa kuanika wazi ya kwamba nilipenda ambapo Linus Kaikai, yule mtangazaji, ambapo alisema rais wetu yeye na hahusiani na ukweli hata. Hiyo si uongo, ni mbinu ambayo amependa kutumia katika muda mwingi ambayo anaweza akishinda akiahidi wananchi ambazo akishinda akiwaahidi venye anaweza kufanya vitu mbalimbali, lakini inakuja hajatimikiza ahadi zake. Sasa ndiyo rais anasikia hitaji zetu na wito wetu tunalia kwake, lakini hakuna kitu anachojali zaidi na kujaza mfuko wake. So kama ningependa tu kuongea kama mbinafsi, ningekuwa tu napenda tu kulilia wananchi kwamba sisi tunaumia na uongozi wetu tulichaguliwa ni demokrasia. Next time tuweze kukua makini na tusiweze kuchagua viongozi ambao wataweza kutuumiza na ambao wataweza kutupigania maslahi. Hilo ndio lingekuwa ombi langu.
Okay. Unasema sahii ukikutana na rais sahii one on one, wewe kama Gen Z, member wa Gen Z, utamwambia nini? Rais mwenyewe personally kama Rais William Ruto utamwambia nini?
Rais kwanza ningependa kumwambia ya kwamba sisi wananchi hatuna kazi. Interns tunakaa muda mwingi, tukihangaika, tunapitia hali mingi, misononeko, tunapitia rejection from our parents kwa sababu hatuwezi sustain a living. Ningependa kwanza atuweze kucreatia jobs, aweze kupunguza gharama ya maisha, alafu ushuru ambayo ameweka kila mahali aweze kuitoa. Kwa sababu ya nini? Sisi kama nchi wenyeji tuliweza ku set up GDP kando yenye tunaweza lipa madeni nayo kwa kiwango cha mwaka fulani, lakini unapata ya kwamba yeye ame extend deadline kwa sababu anajua kura 2027 inawadia na anataka kuongeza miaka yake zingine kule kwenye mamlaka. Sasa kama ingekuwa mzuri aweze kuzingatia kilio cha wananchi, alafu aweze kupunguza ushuru. Hiyo ndio ingekuwa ombi langu kwa president.
Na nimependa sana hiyo rais aweze kuangazia maswala ya wananchi. Aya, safi, nzuri sana. La mwisho labda, wewe ni member wa Gen Z, mimi na wewe of course, unaambiaje your fellow colleagues wenye sasa wamekuwa barabara jana na bado wanapanga kurudi kesho, next week, nasikiza wanapanga on a daily basis. What do you have for your fellow colleagues wa Gen Z?
Kulingana na kisheria wana exercise right yao ya public activation, public.
Rights activation. They are exercising that rights in the constitution. So ningependa tuendelee na moyo huo huo, tuendelee kudemonstrate, tupiganie haki yetu, kwa sababu ile ambalo tunaweza kufanya sahii ni historia tunatengenezea watoto wetu. Sisi tunapigania haki sisi wenyewe. Sasa ingekuwa vyema tuendelee kujituma zaidi na zaidi ili waweze kutusikia, kwa sababu ni sisi wenyewe ndio tunaumia. Waswahili walisema fahali wakipigana ni nyasi huumia. Ombi langu ni tuendelee na moyo huo huo, alafu tujikaze zaidi sisi vijana. Tuna nguvu mingi na uongozi unatuhitaji sisi because we are the leaders of tomorrow.
Sawa, we are the leaders of tomorrow. Bana, cameraman ni yule mmoja DC ako pale ange. Tukimalizia, mimi unifuate pale Stakas Haron, unaweza pata content nzima of course pale kwenye Facebook ama YouTube ya Agadias bado unazipata. Tukimalizia, kuna yule angependa kukufuatilia, anakufuata wapi?
Kule kwenye ukumbi wa LinkedIn naitwa Victor Onyara, na kule kwenye Facebook, kule kwenye Instagram naitwa Saint_Kirago, na pia kwenye YouTube channel naitwa Styles Kirago.
Okay. Sawa bana, mimi alinidanganya naitwa Paul ila fresh. Oh, next time pia DC kwa asanteni sana.